Kuna mwezi wa kimataifa, kuna mwezi wa Saudia na kuna mwezi watu kwenye nchi yao. Watu wa mwezi mmoja duniani mwaka 2019, kama unakumbuka vizuri, China waliuona mwezi mapema, ziliswali nchi tano. Na hiyo ya dunia sasa hivi, maanake Saudia taarifa alipata na Watanzania walipata. Tanzania tunaendelea kuswali zile zile mbili. Tuna moja tunaita ya BAKWATA na nyingine ya watu wengine. Tuiswali hizo mbili. Tunasema hoja ya jamu. Kwani ukikamatwa mwezi, hoja ya msingi lazima mwezi uwe mmoja, kwa sababu mwezi tuna umoja, tuna miezi mingi. Ukikamatwa mwezi Tanzania, si ndio mwezi huo huo tunasema mwezi mmoja? Kwa nini tusiswali wote? Sababu mwezi wetu ni mmoja, kama tunavyokubaliana. Sasa umekamatwa Tanzania, kwa nini Wasuudia wasiswali na wakati tunakubaliana mwezi wetu ni mmoja? Ndio swali langu. Iwe Ramadhani, iwe mfungo 10, iwe mfungo 100. Hoja yangu ya msingi, mwezi wetu si mmoja.
Ndio.
Ikitoka amri inayohusiana na kitu kimoja, ikiwa ni ya jamu, si ya watu wote.
Katika jambo
Swali la msingi, jamu hiyo iliyokuwa kwenye kuswalia swala ya kukamatwa mwezi, si jamu unayo? Na wanaambiwa si Waislamu. Kwa hiyo kama jamu hiyo wanaambiwa Waislamu wote, ukikamatwa mwezi Tanzania na Saudia waswali swala ya kukamatwa mwezi. Kwa hiyo katika moja ya bidaa duniani ni kufuata mwezi mmoja dunia mzima. Kwa sababu hata Ibn Abbas alikataa. Hadithi ya Kuraib, kipindi kile dunia ilikuwa sio kijiji ambacho watu wa Maka watapata taarifa mapema, lakini taarifa ilipatikana mutaakhira. Ndio hoja ilipokalia. Shida sio kama taarifa watu wa Maka, watu wa Madina hawakupata kabisa. Taarifa walipata, walitakiwa waone hivi, sisi tumechelewa kupata taarifa, kwa hiyo siku moja hii ikifika Idi tuswali Idi, sawa? Alafu ile siku sababu tulichelewa tulipie, kwa sababu taarifa zishapata. Kwa nini Ibn Abbas aligomea na taarifa kapata kabla Ramadhani kuisha?
Hakadha amara na Rasul,
Hakadha amarana Rasulullah, kwamba kila watu wafunge. Kwa nini?
Kwa kuona kwao,
Kwa kuona kwao. Ndio alivyojibu Ibn Abbas. Ibn Abbas anaitwa hibrul umma, ndio profesa wa umma. Sio tunamuita sisi, kasema mtume mwenyewe.
Ndio.
Huyu Ibn Abbas ndio bingwa. Na Ibn Abbas alikuwa na akili kubwa kama tulivyokuwa leo. Mimi ninayo kalenda. Kuna nchi wana mwezi mpaka 2036 wanajua watafunga lini Ramadhani. Uongo kweli?
Kweli.
Hiyo kalenda nafikiri nilikuonyesha mwaka jana, nakumbuka hiyo?
Ipo.
Nili download nikakwambia umeiona hiyo.
Ipo.
Yaani tangu mwaka jana 2024 mpaka 2036 wanajua Ramadhani itakuwa lini.
Miaka 12.
Hivi hawa kweli wanauona mwezi? Hata huyo mtu mmoja kwa kuna mtu anauona. Kwa hiyo kilichopo, jambo la msingi, ikhtilafu matwale, kufunga tofauti ni khilafu ya asili. Ni khilafu ya nini?
Asili.
Ya asili. Kuna watu wanajitahidi kusema hii wau ya jami, ya jamu, sawa au ya jamu. Ina maana Ibn Abbas hakujua kama wau ya jamu?
Kajua.
Ina maana Mtume kamuita Ibn Abbas profesa wa umma huu, alimuita kijinga jinga. Alisema hibru hadhihi al-umma Ibn Abbas.
Naam.
Mtume alikuwa kichaa. Ibn Abbas hajui ile wau ya jamu. Anaijua. Anafanyaje? Anaijua.
Naam.
Na ingine ndio kama hivi kuangalia tofauti kama tulizokuwa nazo tunazitengeneza. Sasa mazingira yamekuwa mabovu, yamekuwa uongo mwingi. Kwa sababu kama sio tunategemea mwezi ni mwandamo, unatengenezaje mazingira kuanzia 2024 mpaka 2036 unajua Ramadhani itakuja lini?
Teknolojia.
Hakuna teknolojia hiyo. Tunazungumza miaka 14 mbele.
Naam.
Iko sawa hiyo? Na hiyo kalenda ipo na ndio inayofuatwa. Yanobaki mengine ni story tu. Na kuna wengine wanafuata kama nini? Kama mzigo. Kuna wengine wanafuata kwa taaluma, kitaaluma. Wewe ukiona mwezi wako unafurahia, ukionekana sehemu fulani unataka kufunga, funga. Ila kwa sababu kwenye nchi ile una mamlaka ya kutangaza mwezi, usitangaze. Vitabu vya fiki vyote viko hivyo.
Naam.
Utafunga wewe na yule anayemwamini, anayekuamini basi. Lakini kazi ya kutangaza inaachiwa kwa nani?
Mamlaka.
Kwa mamlaka. Kosa linaloingia watu kuamua kutumia ubabe, kiburi, maana yake wewe kuamua kutangaza. Maana yake unashindwa kuheshimu mamlaka. Maana yake unasema mamlaka yale ningepewa mimi, huyu hastahiki. Kwa hiyo katika moja ya bid'a duniani ni kufuata mwezi mmoja dunia mzima. Kwa sababu hata Ibn Abbas alikataa.
Katika dunia yake. Hii tuna dunia yetu sisi.
Lakini sio mwezi mmoja tu. Mara nyingi Yemeni wamepakana moja kwa moja na nchi fulani. Lakini nchi hii haifungi kwa mwezi wa Yemen. Hivi hapa hawa watu ni waumini wa mwezi mmoja?
Au sio waumini? Kama mwezi kama
Kwa hiyo kuna watu wametengeneza channel zao ni kisiasa. Na kama ukisoma vizuri kisiasa, Saudia wale wenye dini yao wamefukuzwa. Walikuwa wanasimamia. Waliobaki ni waporaji waliopindua nchi. Mtu akipindua nchi maana yake ni mporaji.
Naam.
Na hapo ndipo palipoanza majanga. Unaelewa vizuri?
Naam.
Majanga yanaanzia wapi? Yanaanzia hapo. Kama mwezi ni mmoja, kwa nini yeye afungi ukionekana Yemen? Na mpaka mmoja ni masaa 6 5 tu kwa gari kutoka Yemen kwenda Saudia.
Amekosea.
Eh?
Amekosea.
Kwa nini wale hawafatani pale?
Amekosea.
Lakini inaonekana mtu kutoka Afrika Mashariki yuko karibu na Saudia kuliko Yemen.
Lakini shehe, inawezekana hiyo kijiografia kwa
Si kweli. Jiografia gani?
longitudo.
Ukiweka hoja la latitudo mwaka 1484 watu walikaa kule wapi kule walikaa hapa Greenwich, ndio wakachora ile mistari. Mtume kesha kufa zamani na sasa latitudo ya juzi.
Sawa.
Hebu tuongee kwa taaluma na dini. Si 1800 walivyokaa pale Greenwich,
Sawa. Ndio.
ndio wakatengeneza hii mistari ya Greenwich ambayo city center ikawa ni mstari wa ikweta ambao kilugha ya kitaalamu unaitwa ni Greenwich Cross.
Longitude.
Sawa? Sasa zile Greenwich Cross ndio tuzitumie kwenye dini ambayo wakati hakuna Greenwich Cross kwa mtume kutumia dini gani?
Lakini sasa
Swali tunasema tunafuata latitude na longitude, utakuja kuleta hoja yako dunia nzima hatupishani masaa 24. Aliyetengeneza saa ndio huyo Greenwich. Na ndio maana saa inakulazimisha lazima saa 7 ya usiku iwe saa 1 kwa sababu Greenwich ni saa 1. Do you know that? Sivyo hivyo?
hivyo sio lazima kufuata hivyo, unaweza
Inakulazimisha saa yako hii ukirekebisha, ukiacha jirekebishe wenyewe, itajiandika saa 1. Wewe ndio ufosi ufanye usiku iwe saa 7, ufosi wewe.
hivyo ni vita vya akili.
Lakini mwenyewe twende taratibu, wale ndio watengeneza saa na wale ndio wanaomiliki saa, watu wa Greenwich ndio wenye mamlaka ya saa. Mtu yoyote duniani akifungua kiwanda cha saa, mfumo wake wa saa lazima uende vile. Usipoenda vile anakushtaki. Sawa si sawa? Ndio wenye hatimiliki ya saa. Tuongee kwa elimu hiyo hiyo ya kisekula, si ingine hatujasoma kwenye sekula. Lakini haya makaratasi yametuelekeza hayo hayo ya kweli.
Siku hizi washabadilisha, siku hizi wameweka, unachagua mwenyewe unataka kusoma kwa utaratibu gani, saa yako isome vipi.
Na nimesema hivi, saa inapotengenezwa kiwandani inakuwa na mfumo huo. Ukiacha saa yako ijirekebishe automatic, saa 7 ya usiku ni saa 1. Otherwise uje uforce wewe uweke unavyotaka. Ndio unasema wewe ufanye setting yako, lakini setting ya asili ni ipi?
Ndio ni ya Greenwich.
Ndio mwenye saa, yeye ndo amechora ile mistari.
Ambayo akasema kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine ni dakika 4. Yaani ni mawazo tu ya mtu mwingine, sio mpango wa Mungu. Nyinyi mliosoma msitubabaishe bwana. Mkaona sisi tunapita makaratasi haya hatufahamu vitu vingi.
Mambo ni hayo hayo.
Yule ndo aliyoandika ni mtu tu, tena sio Muislamu, kafiri tu. Wewe unamwamini vipi na hesabu zake? Kutoka hapa hadi hapa, mstari mmoja mpaka mstari mwingine dakika. Ndio maana ukiona nchi fulani mmepishana saa moja, maana yake yeye yuko kwenye ile mistari ya longitude, yuko kwenye mstari wa ngapi? Ya latitude yuko mstari wa 15.
15.
4 mara 15 ni 60, maana yake ni saa moja.
Ndio.
Aliyopita masaa mawili, mfumo ndio huo huo. Hii siyo hoja kwa mtu mwenye taaluma. Kama ni bubusa, hiyo itakuwa ni hoja. Tupishani masaa 24, hiyo ni hoja ya kibubusa, sio ya kitaaluma. Kwa sababu huo mfumo wenyewe ni wa bid'a, akaweka mtu tu kitaaluma, lakini kibubusa twende kwamba tupishani masaa 24 dunia mzima, hiyo kibubusa. Ndio maana mpaka leo vitabu vya fiki haviandiki kuswali kwa saa. Mpaka leo vitabu vya fiki vinaandika kuswali kwa kupinduka jua. Hawategemei swala saa. Wewe ndio unaangalia leo jua linapinduka saa 6:30, azuri inaingia saa 6:30. Leo jua linapinduka saa 7:30, leo azuri inaingia saa 7:30. Hata fiki zikiandika zote hizi ndani na saa, hakuna fiki imeandika swala ya dhuhuri saa 7. Ipo?
Hamna.
Nyinyi mnasoma, tunasoma wote. Kama ipo niambieni.
Hakuna.
Huu mfumo wa juzi tu. Na mtu aliyechora kwenda mbinguni akaona mwezi unatembea kweli, alikaa chini tu. Au alipanda mbinguni? Si alikaa pale Greenwich kwenye jengo gani inaitwa ile? Nimesahau jina la ile jengo. Maana kutoka mpaka jengo na watu wangapi walikaa kufanya hiyo michoro?
Lakini haya turudi tena hapo hapo shekhe. Kwenye
Cha msingi ni khilafu ambazo zipo za wanachuoni zimeanza zamani. Wapo watu wanatumia mwezi wa kalenda, wanaona wako sawa, wafate. Miongoni mwao wa Saudia hawaangalii mwezi. Kwa sababu wanatengeneza kalenda ya miaka 10, maana yake hawaangalii. Wa Misri hawaangalii mwezi. Unaelewa vizuri?
naam.
Nakupa maeneo hayo. Wa Yemen mwezi wanaangalia. Hatumii kalenda. Ndio maana Yemen funga ya mwakani hajui itakuwa tarehe ngapi. Lakini Msaudia na Misri leo ifunga ya mwakani najua itakuwa tarehe ngapi. Funga ya mwaka 2036 najua itakuwa tarehe ngapi. Kalenda nilimtolea nimuonyeshe mwaka jana, nilimtumia kwenye simu yake huyo. Ya Wasuudia ambao wametoa mwaka jana 2024, toa 2024 tarehe za kufunga Ramadhani mpaka mwaka 2036. Nafikiri mwaka 2034 mwaka mmoja tutafunga Ramadhani mara mbili. Tutafunga mwezi wa kwanza na mwezi wa 12. Wameandika hiyo tayari ipo kwenye utaratibu.
Ndio. Kwa sababu
Aya, mwezi wameuangalia wapi?
mwezi ule ni mdogo, kwa hiyo lazima katika mzunguko itakwenda itakutana.
Taratibu. Mwezi wameuangalia wapi? Tunaambiwa tukiuona tuangalie. Na Mtume anasema fataharu ala ba'thil hilal fi tasi wa 20. Hao wameandika mpaka 36. Wameiona tarehe 29 36, ndio swali nataka niulize hilo.
Teknolojia.
Wameuona
Tumeona kwa teknolojia.
tarehe, wamefika hiyo?
Si teknolojia inatuongoza.
Hivi mnataka kuleta hizo hoja?
Sasa pale Mtume aliposema sumu liruyatihi, ile amri si ilikuwa ya Waislamu wote au ilikuwa pale Maka?
Taban, kuna amri nyingine inakuja. Inna shamsa wal qamar ayatani min ayati llah la yankisifani limauti ahadin au li hayati fa in ra'aytum dhalika fasallu wad'u Allah.
Naam. Naam.
Waislamu wote sawa. Unasemaje likamatwa jua Tanzania na Saudia wanaswali swala kwa kukamatwa jua?
Hiyo kesi tofauti.
Taratibu, si umesema ya amri ya jamu, hoja yetu ni jamu.
Ni kesi tofauti kwa sababu hapa ni ya kusufu.
Hoja yako si jamu. Subiri. Shadalamatu ni taratibu.
Hai.
Hoja ya msingi si jamu.
Si hoja
Subiri. Hoja ya msingi tunakuuliza, nijibu taratibu taratibu. Hoja ya msingi jamu sio jamu?
katika mwezi.
Hoja ya msingi ni jamu sio jamu?
Katika mwezi.
Tunachotegemea ni jamu sio jamu.
Sasa hii katika mwezi huku ni amri nyingine, ili jambo jingine, hii kusufu na hii ni saumu.
Tunasema hoja ya jamu. Kwani ukikamatwa mwezi, hoja ya msingi lazima mwezi uwe mmoja, kwa sababu mwezi tuna umoja, tuna miezi mingi.
Ndio.
Ukikamatwa mwezi Tanzania, si ndio mwezi huo huo tunasema mwezi mmoja? Kwa nini tusiswali wote? Sababu mwezi wetu ni mmoja, kama tunavyokubaliana. Sasa umekamatwa Tanzania, kwa nini Wasuudia wasiswali na wakati tunakubaliana mwezi wetu ni mmoja? Ndio swali langu. Iwe Ramadhani, iwe mfungo 10, iwe mfungo 100. Hoja yangu ya msingi, mwezi wetu si mmoja.
Ndio.
Ikitoka amri inayohusiana na kitu kimoja, ikiwa ni ya jamu, si ya watu wote.
Katika jambo
Swali la msingi, jamu hiyo iliyokuwa kwenye kuswalia swala ya kukamatwa mwezi, si jamu unayo? Na wanaambiwa si Waislamu. Kwa hiyo kama jamu hiyo wanaambiwa Waislamu wote, ukikamatwa mwezi Tanzania na Saudia waswali swala ya kukamatwa mwezi, kwa sababu hoja yetu si jamu.
sasa shekhe, kwa msimamo huo tunataka kuhalalisha tofauti za Waislamu, kwa maana farka ziendelee. Farka ziendelee kwa maana ya kwamba duniani leo tukipiga
Duniani, sikiliza dhamani, duniani farka hazikubaliwi, lakini ikhtilafu inakubaliwa. Al-ikhtilafu rahma,
sawa.
farka ikubaliwi. Kama kuna mtu anatengeneza farka, atengeneze farka.
Hoja nyingine nilionayo katika hilo,
Kwa hiyo mwisho wa yote ni hivi, kwa sababu kitaaluma, unaoridhika mwezi uonekane kwenu, funga.
naam,
Unaoridhika mwezi wako uonekane Saudia, utajua kalenda ya Saudia, funga. Unaosema mwezi wako kimataifa ukionekana China unafunga, funga. Lakini hata hapo yule aliyefunga kufuata Saudia pia amefeli kufuata mwezi mmoja kama amri ya jamu. Kwa nini Msaudia afunge mwezi wa China? Na Mtanzania anayeiga mwezi wa watu wengine hajawahi kutokea akaiga mwezi wa Yemen, anaiga mwezi wa Saudia. Nini hoja ya msingi?
Mwenye hoja kwamba mwezi ukionekana popote duniani, mwezi ushaonekana huo, kwa maana ya kwamba anatakiwa hata ukionekana Yemen, hata ukionekana China, asifuate Saudia, afuate popote mwezi ukionekana.
Watu wa mwezi mmoja duniani mwaka 2019, kama unakumbuka vizuri, China waliuona mwezi mapema, ziliswali nchi 5. Na hiyo ya dunia sasa hivi, maanake Saudia taarifa alipata na Watanzania walipata. Tanzania tunaendelea kuswali zile zile mbili. Tuna moja tunaita ya BAKWATA na nyingine ya watu wengine. Tuliswali hizo mbili. Tulitakiwa Tanzania tuswali hizo. Maanake watu wangeswali ile ya China, alafu wangeswali ile ya Saudia, alafu wangeswali hiyo inaitwa ya BAKWATA. Wangeswali tatu. Lakini bado walirudi kuswali mbili. Kwa hata huyu anayetetea anaongea maneno akiwa uwanjani.
Pengine swala la kawaida tu.
Kwenye matumizi yatumiki. Ndio maana nikasema hivi, kielimu yote hapo ni sardi kwenye kitabu. Isipokuwa kuna watu kama watu fulani wanakuwa kama wanajitia ujinga. Kwa nini wanajitia ujinga? Anasema tofauti iko Tanzania. Lakini wakati wa Kenya pia hakufunga kwa mwezi huo. Kule BAKWATA hakuna, hapa sasa mwezi wa BAKWATA. Na Kenya unakuwa mwezi wa BAKWATA ndio hapa Kenya. Lakini utasikia na Msumbiji pia hakufunga. Pale wa Misri kuna watu hawafungi kwa mwezi wa kuonekana Misri. Na kwa Misri kuna BAKWATA. Mtu asiyokuwa na elimu ndio utamuongopea. Yaani kinachofanya watu wafarikiane ni watu nyinyi kusema huu mwezi wa BAKWATA, baada ya kusema huu ni mwezi wa kisheria, kwa sababu sheria umegawanya makundi mangapi? Matatu. Kuna mwezi watu wakiona dunia mzima watu wote wanafunga. Kuna mwezi watu wanafuata ukionekana Saudia, kwa sababu Uislamu tulipoanzia, na kuna mwezi watu wanasema ukionekana kwenye nchi yao. Hii miezi yote mitatu ni miezi ya kisheria. Ukijua yote mitatu ni ya kisheria, hakuna farka. Shida iliyokuwepo ni nini? Pale unaposimama wewe. Kwa mfano Saudia, pale Masri, wale Ikhwan Muslimina hawaendani na mwezi wa serikali na mwezi unaotangazwa na ile Hayatul Ulama au Idari Ifta, hawaendani nao. Lakini wakitaka kufanya mambo hawatangazia maswali kimya kimya. Yaani wale maana yake wameelimika, wamekuwa kwenye elimu. Sisi huku bado tuko wajinga. Ha? Ha? Hawaswali Idi mapema, walipokuwa wananao wanafuata mwezi kutoka sehemu nyingine. Lakini kwa sababu hawaswali hadharani, kama mtu anaenda kuswali kimya kimya, atangaze. Akiamua kuanza kufunga anaanza kufunga kimya kimya, atangaze. Kwa sababu yeye anasema mimi sina mamlaka ya kutangaza. Maana huyu ni msomi. Unajua kuna watu wapo kwenye khilafu lakini ni wasomi. Hapo hakuna farka. Lakini kuna watu wapo kwenye naniu, wapo kwenye ikhtilafu lakini sio wasomi. Hawa wanaita farka. Kwa sababu ikhtilafu ipo. Ndio maana nikwambia mimi nikifundisha nafundisha vitu vyote, siku nafundisha kuna vitu vitatu.
Kuna mwezi wa kimataifa, kuna mwezi wa Saudia na kuna mwezi watu kwenye nchi yao. Miezi kwa aina hiyo.
Matatu.
Kwa hiyo yoyote mtu akishikamana na moja anayoliona linamfaa afate. Na sijawahi kumwambia mtu nifuate ninavyotaka mimi. Mnapofeli kusema huyu hapa anasubiri mwezi wa BAKWATA, huyu hapa anafunga mwezi wa Ansari Sunni, hapo ndo unakosa. Sio, unaelewa ninachokiongea?
Naam.
Yaani kosa ndio hilo. Wote sisi watatu tunafunga mwezi wa kisheria. Tukitambua hilo kama mashehe zetu wana akili ya namna hiyo, lakini bahati mbaya mashehe wetu ndio vichwa vyetu vibovu, mashehe wenyewe.
Sasa Sheikh,
Tukitambua hii ni kisheria, kwa sababu kuna wakati kuna watu walikuzungumza tofauti ya mwezi kwa Tanzania tu, wakati vitabu vya miezi vyote vimetungwa Uarabuni, si Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu lazima wakae makini. Ukatazwi kufuata mwezi wa sehemu yoyote, kwa sababu khilafa haiko hapa. Hata Msumbiji wanatofautiana, lakini hakika wanasema mwezi wa BAKWATA, Msumbiji hapo kuna BAKWATA, swali gumu. Misri kuna BAKWATA? Hakuna. Ethiopia hakuna. Kenya hakuna. Burundi hakuna. Nini? Na ndio naambizana. Bwana wewe ukipata mamlaka pale, vile fulani alipatikana mtu huyo wa Salafi, akawa ndo kadhi pale, nani namsahau nani, alikuwa Salafi pale, kadhi pale Misri. Mwezi wake ukawa Saudia. Na Wamisri wote wakamfuata sababu kadhi ndio mtangaza mwezi, wakamfuata. Alivyotoka yule kuja mwingine na wanamfuata. Wale ndio wana khilafu kwa sababu ni watu educated. Ni watu wana elimu. Ndio maana pale wao wameswali ule msikiti, wanakwambia leo tunaswali swala kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafi, wanakwambia hivyo hivyo swala ya asubuhi. Maana yake pana kunuti. Siku nyingine kwamba tunaswali swala kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Ahmad. Wao wameswali pale msikiti wa Buthi wa hosteli. Yaani wale watu wanakuonyesha kwamba wao ni wasomi. Yaani hawapingani kwa masuala ya elimu, kwa sababu masuala yote yapo kwenye elimu.
Na wote wanafuata.
Wewe unataka kumuondosha mwenzako, ndio shida ya Tanzania hiyo na nchi nyingine na maeneo yetu hatuyokuwa nayo. Ukitaka kumuondosha mwenzako lazima uwe muongo. Ndio utasema hao mwezi wa BAKWATA huo mufti kaambiwa na serikali ya Tanzania atangaze. Kenya nako kaambiwa na rais wa Tanzania atangaze. Uganda kaambiwa na rais wa Tanzania atangaze. Msumbiji kaambiwa na rais. Utakuta tayari ushakuwa muongo. Yaani ushehe wako unakutoa kwenye ukweli utakuwa uongo.
Sheikh, sasa hilo swali hilo hilo, lakini na swali la kimantiki, la kiakili tu. Tukipiga simu sasa hivi hapa China, leo lini? Tunaambiwa leo hapa ni Alhamis. Tupiga Ufaransa hapa ni Alhamis. Tarehe ngapi leo? China sasa hivi tutaambiwa ni tarehe 6, tarehe 6 leo.
Sita twende.
Ufaransa, Marekani, Afrika Mashariki tarehe ni hiyo hiyo moja.
Sawa.
Tunapishana masaa tu.
Sawa.
Sasa sisi Waislamu sie siku ile ile huku tarehe 2 huku tarehe 3. Inakuwaje? Mantiki hapa ikoje?
Swali langu na mimi nikuulize. Wakati Kuraibi amerudi Shamu, tarehe ya Shamu na tarehe ya Madina zilikuwa tofauti?
Bila shaka mantiki ilikuwa tofauti.
Tofauti. Mtume kazaliwa mwaka 571.
71. Naam.
Si ndio ndio?
Ndio.
Maana yake siku zao zilikuwa zinaenda moja na Uturuki ilikuwa ndio hiyo hiyo. Zilikuwa siku mbili tofauti. Unataka kuniambia baada ya maendeleo sasa hivi Shamu imekuwa na siku yake. Kwa hiyo tukipiga simu Shamu leo tutaambiwa sio tarehe 6, itakuwa tarehe 7. Twende taratibu.
Naam. Itakuwa tarehe 6.
Tarehe 6. Maana yake kwa maneno hayo, kwa mantiki hiyo unataka hiyo mantiki hiyo. Twende kwenye fani hiyo ya mantiki. Mantiki hiyo maana yake wakati kule Shamu wameuona mwezi, maana yake na pale Madina kwa Ibn Abbas ilikuwa ni tarehe 1, lakini mwezi ulikuwa tofauti.
Sasa sisi leo hapa sisi leo ni mwezi wangapi? Mwezi tano. Kule Saudia na nchi nyingine leo ni mwezi 6. Siku ni ile ile leo ya Alhamis.
Na nchi nyingine kama vile ipi?
Iko hivyo. Nchi kama Uturuki, Yemen.
Mfano kama Kenya wako sawa na Saudia, kuna shida gani? Mfano twende tuzunguke, twende Msumbiji, hawako tarehe 6. Tutoke sawa, watu wa Brunei hawako tarehe 6. Dar es Salaam Brunei, angalia, hawako tarehe 6, hawako mwezi 6 kama sisi, kama hao wengine. Unasemaje hiyo? Tutoke. Kama ufanye research ujue unatakiwa usizungumze.
Yani ni hivi.
Lazima kwanza ufanye research.
Yani
Nakutajia hizo nchi ambazo leo wanafanana na sisi. Lakini kuna watu China ya mbali, ya chini kule China. Leo ni 7. China ya chini. Abdulrahman huna research.
ni hivi.
Yaani sisi tuna masimu makubwa lakini tunakaa nayo kama mzigo ujue.
Tunazungumzia ni hivi shekhe. Tunazungumzia majority. Majority katika eneo Ninachokizungumzia hii tofauti tulionayo sio Waislamu katika eneo linalofanana, acha kule China mbali, acha kule Greenwich, acha kule Australia, acha kule
Unashindwa kuelewa. Tumerudi kwenye lengo lako la tarehe.
Tarehe ile tarehe moja.
China ya mbali leo tukipiga simu watatuambia tarehe ngapi?
Naam, labda kwenye tarehe 7 kulingana
Na tarehe 7, lakini haiwi Alhamisi.
Tarehe 7 hii itatuambia tarehe ngapi?
Haiwi Alhamisi.
hiyo tarehe 7 ya mwezi wa jua
Haiwi Alhamisi.
Wale wana tarehe 7 mwezi wa jua. Mwezi wa jua tarehe yao hii 6.
ndio ya 6,
Lakini tarehe ya mwandamo wameanza kufunga mapema.
inawezekana itakuwa mwezi 6 leo, itakuwa mwezi 6,
Wameanza kufunga mapema. Sisi tuna 5, wale wengine wana 6 na wengine wana 7.
6 na 5.
China ya mbali wana 7.
Sasa mimi ninachokizungumza
Kama tunataka tufunge mwezi mmoja dunia mzima, leo tunataka tuwe tuna 7. Kwa hiyo hata aliyefunga ana 6 hakufuata mwezi mmoja.
sawa,
Ambaye leo ana 6. Si kuna watu wana 5 na kuna watu wana 6.
naam,
Yule mwenye 6 hakufuata mwezi mmoja pia.
sawa.
Angefuata mwezi mmoja naye angekuwa na 7.
Kwa nini tusimfuate yule mwenye mwezi 7 aliyouona mwanzo kule? Yule
Ndio swali hilo sasa ndio nikuulize wewe kwenye hoja yako hiyo.
kwa nini kuwe na tofauti ya dunia wakati huu mwezi wa jua dunia nzima ni tarehe moja siku moja? Sisi Waislamu Jumatatu, Alhamisi ya leo hiyo hiyo, mwezi wa 5, mwezi 6, mwezi 7. Sasa inakuwaje?
Kwa nini? Umeuliza swali zuri kusema kwa nini? Kwa nini, kwa nini? Kwa nini? Sababu ya msingi wale washaweka tarehe zetu ni hizi. Hakuna kitu wanachotegemea kitokee. Wao siku zao zinaenda. Hakuna kitu wanategemea kitokee. Hata jua likaa miaka 10 alitoke. Wao wakiisha masaa 28 wanakuambia siku imekwisha. Sisi tunategemea tuuone mwezi. Ndio shida yetu. Ndio kwa nini?